Kazi ni kubwa sana, na ukitazama on paper kikosi cha Simba unaweza usiingize timu uwanjani. Shughuli tunaisubiri kuanza kwa msimu, si uingize timu mzee.
Changamoto unajua,
Changamoto ni kwenye kuitengeneza timu kuwa ya ushindani.
Kwa hiyo nilifanya mawasiliano na mwanahabari mwenzangu wa Nigeria anaitwa Araji ili at least niweze kupata video ambazo ni ndefu zaidi za mechi za Nelson OKWA, na alinitumia kipande kimoja ambacho kilikuwa na dakika 67. Walikuwa wanacheza na Gombe United, Rivers walishinda 1-0 na Kano Pillars ambao pia Rivers walishinda 1-0. Unajua Simba msimu uliopita walipoteza ile fear factor. Na wewe kama ni timu kubwa lazima uwe na hali fulani hivi ya kuogopa. Sasa ukitazama Simba msimu uliopita kwenye eneo la ushambuliaji, kuanzia eneo la kiungo, ubunifu ulikuwa kidogo sana. Kwa hiyo baadhi ya vilabu vikaanza kupishana na Simba. Mfano unaweza ukaona game na Namungo, sijui Ruvu Shooting, hata kama walifungwa hapa lakini walikuwa wanapishana na Simba. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba kuna fear factor fulani ilikuwa imepotea kwa upande wa Simba. Kwa hiyo Simba alikuwa anahitaji kupata creativity. Creativity lazima uwe na viungo ambao wana uwezo mzuri sana wa kushambulia. Nimesikia habari kwamba Zoran Maki ni muumini sana wa 4-3-3. Na maana 4-3-3, wewe kama ni Simba, kama umempata Nelson OKWA, una Chama, unaweza ukaenda na kiungo mmoja mzuiaji, aidha ni Mkude au Akpan, afu ukawa na viungo wawili ambao wana asili ya kushambulia mbele, Chama na OKWA. OKWA ni sana sana anaweza akacheza kama namba 8 ambaye yuko more advanced, yani anapenda sana kushambulia kuliko kukaba. Siwezi nikamuita box to box kwa sababu ana sifa kubwa sana ya kushambulia. Kwa jinsi ambavyo nimemtazama, naweza nikamtaja kama Mezara kutokana na sifa yake ya kushambulia. Kwa hiyo Simba nadhani wamepata replacement ya mtu kama Rally Bwalya ambaye alikuwa ameondoka. Na mara Zoran anaweza kaamua kaenda na kiungo mmoja ambaye ana asili ya ukabaji, kuzuia, afu akaenda na viungo washambuliaji wawili. Watakuwa wamepata balance. Huku na mawinga wawili na mshambuliaji mmoja. Kwa miaka yake 28, uwezo wake wa kuhold mpira, ana uwezo wa kupokea mpira kwenye maeneo ambayo ni finyu, passing ability yake iko super sana kwa jinsi ambavyo nimemtazama. Nadhani Simba wamepata mchezaji ambaye ni sahihi. Sasa kuja kuclick kufanya vizuri itategemea sasa na hali ya hewa hapa Tanzania itamkalia vipi, jinsi gani ataweza kuingia kwenye mfumo wa kocha. Hayo nadhani yatakuwa yanategemea sasa na ufundi wenyewe, lakini kwa jinsi ambavyo nimepata muda wa kuweza kumtazama katika hizo mechi tatu, hii hapa ya nyumbani dhidi ya Yanga ambaye alikuwa amevaa jezi namba 8 na zile video ambazo nimetumiwa ndefu, naona Simba amepata mchezaji mzuri.
Simba wamepata mchezaji mzuri.
Ya, mchezaji not.
Basi na Nasri na Job, kuna wachezaji pia naona ni kama wanakwenda kupewa a second chance. Mchezaji kama Peter Banda bado watu wanasubiri kumwona akifanya jambo akiwa uwanjani, bado watu wanajaribu kusubiri kumwona akiwa na impact kubwa na kuisaidia timu yake. Bila shaka huu ni wakati wake na ana mzigo mzito mabegani mwake.
Yeah, season ya kwanza kwa kiasi kikubwa haikuwa nzuri kiasi fulani, na kwa Simba nzima hii ni season yake ya pili ya hapa Tanzania. Unajua ni mchezaji ambaye kwa kiasi fulani alikaa nje ya Afrika. Kwa hiyo amerudi tu ndani ya Afrika, inawezekana kuna time ambayo alihitaji ili kuendana na mazingira na kuweza kuingia vizuri kwenye kikosi cha Simba, na ndio maana Simba labda wao wamekiona hicho. Wachezaji wote ambao waliingia hapa katikati, kuna baadhi ya wachezaji ambao waliingia sawa na Peter Banda, lakini wamemwacha Peter Banda kwenye kikosi na wao wakaondoka, kina Duncan Nyoni.
Ndio.
Kwa hiyo inawezekana si kuna kitu ambacho wamekiona, lakini hata ukiangalia profiles za wachezaji wengi ambao Simba hivi sasa wamebaki nao, unaona ni kama wanakosa wale wachezaji ambao ni natural wanaweza kucheza winga kama ambavyo wanaweza kucheza Peter Banda.
Yeah.
Mhilu tayari ameondoka kwenye kikosi. Sako kuna siku George alikuwa anamzungumzia kwamba anapenda zaidi kushambulia half space, au kina Okra ameingia, hata ukisikia wanazungumziwa ni kwamba wanaweza kucheza pembeni, lakini wanaweza kucheza pia katikati ya uwanja. Kwa hiyo inaonekana ni wachezaji zaidi ambao wana sifa za kuwa pia viungo. Peter Banda anaonekana katika ile group la wachezaji wa Simba ambao wanatokea pembeni, yeye inawezekana akawa na advantage ya kucheza kushambulia ile byline kabisa, kupita nyuma ya mgongo wa fullback.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana namna gani ambavyo Kuwa mchezaji una sifa fulani wachezaji wenzako wakaikosa, lakini hiyo sifa yako ambayo upo nayo unatakiwa kuifanya kwa ukubwa zaidi, yani iboreshe zaidi ili mwalimu aone umuhimu wa kuitumia hiyo. Kwa hiyo kwangu mimi nikiangalia profile za aina ya wachezaji ambao waliopo nao Simba, naona Peter Banda na hiyo uwezo wa kucheza kama winga zaidi. Kwa hiyo inawezekana akiipeleka juu zaidi ikawa inampa favor fulani kwa kuweza kupata nafasi.
Bana, kazi ni kubwa sana, na ukitazama on paper kikosi cha Simba unaweza usiingize timu uwanjani. Shughuli tunaisubiri kuanza kwa msimu, si uingize timu mzee.
Changamoto unajua
Changamoto ni kwenye kuitengeneza timu kuwa ya ushindani.
kinachomkumba Banda ni mchezaji mwenye potential nzuri, lakini msimu wa kwanza haukwenda vizuri kwake, na kibaya zaidi this season ameletewa wachezaji wenye experience zaidi yake. Changamoto inaanzia hapo. Kwa hiyo anaweza kawa yuko under certain pressure ya kupata hiyo namba kwa aina ya wachezaji ambao wamekuja, na nilikuwa namzungumzia sana Augustine Okra, na nadhani anaenda kuchukua nafasi katika upande mmoja kati yao. Chama, kwa taarifa nilizonazo, moja kati ya wachezaji ambao wamefanya vizuri sana kwenye pre-season, hususan katika zile mechi mbili tatu za mwanzo ambazo alikuwa amezitumikia.
Yeah.
Ni kama vile walikuwa wanazungumza amerudi Chama yule ambaye kila mmoja alikuwa anamfahamu. Kwa probably nafasi ya nyuma ya mshambuliaji pale inaweza ikawa iko secured na yeye. Sasa hapo tunakuja tena kwa kina Okwa au Ukwa, sijui whatever you mentioned, Okwa au Ukwa, ni hawa wachezaji wote ambao wanaweza kacheza kwenye hizo nafasi kutokea pembeni na ndani, but I'm so sure upande mmoja utakuwa ni wa Augustine Okra.
Okay.
Sako kila mmoja akamwona alichokifanya last season. Nadhani this season atakuwa anaongoza katika wachezaji ambao atakuwa anapewa nafasi kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo safari hii Banda anaenda kukutana na changamoto ya watu ambao wana experience zaidi yake kwenye kugombania hiyo namba. Though taarifa niliyokuwa nayo pia ni moja kati ya wachezaji ambao wamefanya vizuri kwenye pre-season.
Banda.
Yes. Kwa hiyo sasa hapo itategemea.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi yuko kwenye pressure ya kuhakikisha anaweza akapata namba ahead ya wale wachezaji ambao wanaonekana kuwa na experience zaidi yake. Kwa hiyo sijui yeye namna gani ataihandle hiyo pressure, lakini ni mchezaji mwenye potential nzuri.
Bana.